Tunaendelea na kipindi hiki cha leo, siku ya mwisho ya tatu, na naendelea kukusanya maoni Vox Pop ya washiriki wa mkutano huu. Hapa ninaye Mheshimiwa Issac Cheyo, atatueleza kidogo maoni yake kuhusiana na mkutano huu kwa kifupi sana.
Mkutano huu actually ni wa maana zaidi kwa mustakabali wa nchi kuwa na umoja, kuwa na usalama, kwa sababu sisi tunaamini kama viongozi hawezi wakakutana pamoja na wakaonekana na wananchi wakiongea pamoja, wakaonyesha uhasama, ile hali inakuwa ni mbaya zaidi kule kwenye grassroots. Watu watapigana, watu hawataheshimiana, watu hawataaminiana. Na mfano upo. Wakati ule Zanzibar hawaaminiani, walikuwa hata kusalimiana hawasalimiani. Kaka na bibi, kaka na mjomba hawasalimiani kwa sababu ya vyama na kwa sababu viongozi hawakutani. Lakini ona, walipokutana tu wale viongozi kule chini kukawa shwari, wakawa wanasalimiana, wakawa wanazikana. Na huu mkutano huu wa leo ni cement that, ili watu waamini kwamba viongozi wanakutana kwa kutengeneza njia ya kuwa na nchi yenye amani. Na palipo na amani, UDP ndio inavyosema, palipo na amani pana matumaini. Kama hakuna matumaini, kama hakuna amani, matumaini hayapo. Kwa hiyo hamwezi kufanya maendeleo ya aina yote ile, mtakuwa mnasigana tu, mnatukanana, mnapigana. I'm sorry, sitaki watu waingie huko. Tunataka nchi yetu ikae na amani, na watu watakaotengeneza amani ni viongozi wa vyama na wadau wake.